Hiyo Illuminati ni mali ya Mwenyezi Mungu. Hiyo Freemason ni mali ya Mwenyezi Mungu. Wote wanaoiabudu hiyo dhehebu ama hayo madhahabu, yote ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Sitarajii kama unaweza niambia kwamba ndiyo kweli utakula maisha mazuri duniani. Najua ya kwamba kweli utakufa, mwili wako utaoza, lakini tambua ya kwamba wewe uliumbwa mara mbili. Ulipewa mwili wa kawaida na tena mbali na hivyo una mwili wa ndani. Huu mwili wa ndani ni mwili wa roho, na huu mwili wa roho ndio ambao Mungu anazidi kusema ya kwamba yeye ana uwezo wa kuangamiza. Wakati mwili wa nyama na damu, wakati unapoishiwa na mamlaka ya kuendelea kuishi, Mungu usiyemwona, maana siku zote yupo kwa ajili yako. Na wewe unasema ya kwamba hamna Mungu, ama unasema ya kwamba hamna mbingu wala chenye namu hakuna wala kuzimu hakuna. Mimi nakwambia siku moja utakuja kuvishuhudia machoni pako. Ufe ama usife, lazima kila mtu atakuja kushuhudia unyakuo utakaofanyika kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili. Yaani hata ukifa, Yesu akija utafufuliwa ili uwe wa kwanza wa kushuhudia. Lakini cha kushangaza ni kwamba muda utakuwa umeshapita. Hebu jiulize, kama jinsi unavyosema ya kwamba hamna Mungu, je, unataka kuniambia dunia hii iliumbwa na nani? Iliumbwa na nani? Ama wewe ndio uliumba hii dunia? Je, unaposema ya kwamba Mungu hayupo, hebu niambie, ardhi iliumbwa na nani? Bahari, vitu vya ajabu, mawe, sijui naweza nikaelezea nini, wanyama. Je, hivi vitu vyote vilijileta duniani? Unataka kuniambia kwamba una akili kiasi kikubwa kumshinda yule aliyekuumba? Je, unataka kuniambia kwamba ni nani aliyetoa asili ya mwanadamu? Kama mwanadamu mwenyewe anajaribu kuumba mtu, lakini anashindwa kumpa uhai kama jinsi sisi tulivyo wenye uhai. Je, unataka kuniambia kwamba unamfahamu Mungu? Hapana. Mwenyezi Mungu akusamehe na akutie nguvu na kupa ufahamu zaidi, fahamu ya kwamba Mungu anakupenda na anahitaji ubadilike. Jiunge na Freemason ukijua kwamba wapo katika kikundi cha kishetani, lakini tambua ya kwamba wote ni mali ya Mungu. Na Mungu anaposhuka duniani ama siku ya kiama inapokuja, tambua ya kwamba wewe na Freemason yako mpo kwenye uhukumu mkubwa zaidi, kwa sababu mliamua kumwasi Mwenyezi Mungu. Wale Freemason hao ambao wanajiita wajenzi hao, akili walionayo walipewa na Mwenyezi Mungu, wala wenyewe hawakujipatia akili. Akili ilitoka kwa Mungu. Kama akili ilitoka kwa Mungu, mbona wewe usimwombe huyo Mwenyezi Mungu akupe ile akili ambayo Freemason yako nayo? Kwa nini? Mbona walipewa akili lakini siku zote wanazidi kujisifu? Basi jisifu ndani ya Yehova. Tambua ya kwamba uwe na mali kiasi gani, ni lazima hapa.